Oya, mimi hapa nawaombeni Watanzania wenzangu, uchaguzi wa mwaka 2025 tuwe makini, tuangalie VIONGOZI wenye akili timamu kiasi kwamba huyu tukimchagua anaweza akawa anatusikiliza, na huyu tukimchagua anauoga na sisi, ama huyu tunamchagua tunamuweka kuwa mfanyakazi wetu anauoga na mabosi wetu, unaona, anauoga na mabosi wake. Sasa maana VIONGOZI wote mabosi wao ni sisi raia, raia wema tulioko huku mtaani, raia wema tulioko mtaani, maana sababu ndo sisi tunaompigia kura na sio yeye anajipigia kura, ama yeye na familia yake amejipigia kura na ndugu zake. Hapana, huenda hata ndugu zao hawapigii kabisa kura. Unaona, baada ya wengine wanapokuwa wanapewa madaraka, akipewa madaraka analewa na madaraka. Unaona, utendaji wake wa kazi anashindwa, anaanza kutumia mambo mengine, anatumia yani nguvu isiyo stahili. Badala ya kunyenyekea mabosi wake, sisi tunakuwa ni watu wa kumnyenyekea yeye. Yani mtu tumekupa ugari, tumekukaribisha, alafu tena wewe mkaribishwa mgeni unaanza kutukoromea sisi wenyeji. Kweli haangalii baadaye kuna hiki kitakachokuja. Hapa naongea mimi namaliza na kufa kwa sababu nimejifunga kitanzi, si mnaona? Namaliza na kufa. Kwa hiyo mimi nawapasukia. Kuna baadhi ya wengine wanapewa mamlaka, akipewa nafasi, akiteuliwa na rais, yaani ameteuliwa, alafu yeye nguvu yake anayoanza kuitumia anaitumia tofauti ya kinyume, yani kinyume na mamlaka ama na mkataba ya kiapo alichokiapishwa na rais ama na mtu aliyemteua. Sasa wengine wanajaribu kumuiga Makonda, mwondoko wake aliokuwa nao. Makonda alikuwa tofauti, alafu Makonda alikuwa anafanya kazi kibabe, kinguvu, lakini alichokuwa anafanya na mpaka sasa hivi mimi namkubali, alikuwa anaogopa watu, raia alikuwa anawaogopa. Unaona, yani kitu alichokuwa anakikataa, kwanza alikuwa anadili na VIONGOZI wanyang'anyaji wa mali, VIONGOZI wenzie ndo anadili nao, sio mimi raia, sio mimi mtu wa chini, alafu ndo anze kunikandamiza mimi. Ndo ninayekulipa wewe hii mia mia, hii mia mbili mia mbili, senti 10 ndo inayokufanya uendelee kuishi wewe na uendelee kuwa na uongozi na nafasi hii uliyoteuliwa na rais. Unaona, bila mimi kutoa hii kodi ama bila mimi kukulipa kutoa hii kumi kumi ishirini, hauwezi ukawepo hapo, hata wewe huwezi kukubali kukaa kuteuliwa kwenye kitengo hicho. Sasa wewe umeteuliwa, halafu raia wako unawaambia bana, nenda nyumbani kwako kamwambie mmeo anunue nyembe na mkasi ndo akuzalishe. Hiyo ni kauli ya kuambia watu ama hiyo ni kauli ya kumwambia bosi wako? Si muda huo huo anakutimua. Au hiyo ni kauli ya kumwambia raia wako? Sasa mimi nimekufuata wewe ambaye ni hitimisho na wewe ni msaada wangu, wewe ni baba, mimi mtoto wako, nimekuja nimekuelezea matatizo ya wenzangu wanavyonikosea, halafu wewe unanijibu vibaya kwamba kamwambie mmeo au kamwambie mtu, yani mtu aliyenipiga alafu nikamwambia anipige tena, hiyo inakuja. Sasa wewe ulichokifanya sio kizuri. Cha kwanza, haustahili kujitetea na haustahili kupewa msamaha. Kinachotakiwa wa rais huyo mnyoe moja kwa moja, muondoe kabisa, kwa sababu kalewa na madaraka, alafu pia anakuharibia kura za baadaye zinazokuja. Huyo ni kumtoa moja kwa moja. Kwanza usimpe kitengo chochote kile, aje mtaani na yeye aje apambane. Kwa hiyo hela aliyovuna, hizo pesa alizolipwa, basi akomee hizo hizo ndo zikamfanye alishe familia yake, na yeye aje huku mtaani aone maisha yalivyo. Na ikiwezekana hata mali alionayo mnyang'anye, ili ugumu wa maisha auone, halafu na mke wake ampatie ujauzito na aende hospitalini. Akienda hospitalini akateseka kama huyu mama alivyompigia simu, aangalie sasa, je, atampigia nani simu? Na akikupigia simu rais, ukiona simu yake, hata waziri yoyote yule wa afya, kiongozi yoyote yule akiona simu ya huyo jamaa asiipokee, ajue moja kwa moja huyu ni majanga, na yeye aumie kama walivyoumia hawa. Unajua sisi huku nchi huku uraiani huku tunaumiaje? Sisi wananchi tunaumiaje? Alafu wewe unaanza kutujibu hivi, unajibu kunya, unaharibia wenzio kura. Kwanza wewe hatujakuchagua sisi, ni pendekezo la rais tu kakuteua kakuambia bwana kaa hapa. Ungekuwa ni raia kukuchagua, sijui utafute uongozi wewe, ulikuwa huna chako, huna chako. Kwanza hata kura za maoni tu wa kukanseli. Unaona, hatutaki watu wa namna hiyo.
Rais, unapokuwa unateua watu wasilewe na madaraka, waangalie watu ambao hawataki sifa. Alafu pia usikubali kiongozi wetu uanze kupakwa, unaona? Yaani uanze kupakwa uji mdomoni wakati uji hujainywa. Unaona? Yaani uanze kupaka rangi kwa mgongo wa chupa. Yaani usikubali kwanza sifa. Ili uongoze vizuri usikubali sifa. Bora mtu anayekukosoa, anayekuongelea mabaya, huyu anakukosoa ili uweze kubadilika kwa pale unapokosea urekebike. Sio mtu anayekufuata na kusema kila chochote kile anachokiongelea kiongozi wangu rais, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, wanakulewesha na sifa kiongozi, we rais yetu. Unaona? Baadaye ndo wao wenyewe wanakung'onga. Yaani akiondoka nyuma anaanza kukung'onga. Hapo anakusifia, akiondoka tu anaanza kukung'onga na wanaweka na vikao vya kujadili na kusema huyu bwana sio rais, hafai. Sasa hafai wakati yeye mwenyewe anakuja anakusifia. Utajikosoa wapi na utatambua wapi kosa? Kiongozi, piga kazi. Kazi iendelee. 2025 hatujali, sijui. We pambana, kama utapita pita. Kama atapita upinzani basi mimi sina mamlaka, mimi ni raia wa chini. Tena kanyankabala, mtu wa chini kabisa ambaye sina idara yoyote ile. Sina hata chama. Kwa hiyo kama kura zitafika sisi tutapiga, ila sina chama. Kura yoyote ile nitapiga. Sina kadi. Kiongozi, piga kazi rais. Isipokuwa watu wako hao wa chini uliowateua ndo wanalewa na madaraka. Rais,